Kwenda kwenye maandiko, napenda tujifunze maana ya nguvu ya Rehoboth. Nguvu ni kitu kinachokuwezesha kushinda jambo fulani. Nguvu ni kitu kinachokuwezesha kutoka hatua fulani kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tunaposema nguvu ya Rehoboth, na maana kuna kitu kilitokea kule Rehoboth au kina jina la Rehoboth ambacho kinakupa nguvu ya kwenda hatua nyingine. Tutajifunza ni kitu gani kulingana na maandiko matakatifu. Naomba utambue wakati kama huu, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, ulikuwa wapi? Wangapi wanakumbuka ulikuwa wapi? Wengi wetu nikiona ukiwa kanisani, kama sisi tumezoea kuja kanisani siku ya mwaka mpya. Wengine walikuwa sehemu tofauti sana. Wengine walikuwa wamelewa chakari. Lakini kama ilivyo kawaida, na napenda uwe na tabia hiyo, wakati kama huu, siku ya leo, watu wengi wamefanya mipango. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, anasema kwamba maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu afanye kazi ya kwako wewe. Mstari wa 3, 16:3 anasema kwamba mkabidhi Bwana mipango yako naye ataithibitisha. Kwa ukiwa ni Mkristo, kama nafika siku ya tarehe 31 ya mwaka husika hujaweka mipango yako kwa mwaka mwingine, una matatizo makubwa. Ninatamani usihukumiwe, bali amua kuchukua hatua. Anza kutafakari vitu gani vikubwa mwaka 2023 nataka kuvifanya. Habakuki anasema, nitasimama juu ya mnara niangalie katika kule kulalamika kwangu. Kwa sababu utakapokuwa umeandika mambo 10, mimi binafsi hapa na kitabu changu, na inabidi niwatafutie watoto wangu wote vitabu. Andika mambo unataka yatokee mwaka 2023. Kwa sababu itakufanya uweze kuomba, itakufanya uweze kupiga magoti, itakufanya uweze kulia kwa ajili ya yatokee. Maandalizi ya moyo sio ya Mungu. Maandalizi ya moyo ni ya kwako. Jibu la mdomo linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Ukishaandaa moyo wako, mkabidhi Bwana njia yako, alafu atathibitisha. Sasa kuna ule ulokole wa zamani, Bwana itakapokuwa kama kuku, kama nguruwe, kama mnyama. Mungu amekupa kutawala katika dunia. Kwa lazima uwe na namna ya kuweza kuwa na mipango ya leo, ya kesho na kesho kutwa. Ili ukija Jumapili tunasema tuna maombi ya kufunga wiki ijayo, unasema la, nina jambo langu nililiandika. Baba, kwa jina la Yesu naomba msaada. Vinginevyo utakuwa unakuja tu kama kila siku. Naomba ubadilike kuanzia 2023. Anza kuwa na mipango kwa ajili ya maisha yako. Sasa wengi tunataka kujiuliza maswali yafuatayo. Ukijiuliza leo kati ya mwaka jana Disemba tarehe 31 na leo, je, umeongezeka? Utajibu moyoni mwako. Umepungua? Utajibu moyoni mwako. Uko vile vile? Utajibu moyoni mwako. Wale ambao wameoa au hawajaolewa, je, umepata ndoa? Je, ndoa yako imepata mwelekeo au ndio imeharibika kabisa? Je, kazi, umepata kazi? Kuna watu wamemaliza chuo hawana kazi. Je, kuna kazi imetokea? Kwa mara ya kwanza jana nimekutana na mtu anauza genge, ana masters degree. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Nikasema, hivi hali ndio iko hivi? Ana degree mbili amezibeba, yuko kwenye genge. Nikasema sasa wale ambao hawajasoma kabisa wanafanya nini? Nikagundua kumbe sio rahisi kama unavyodhani. Sio kwamba unakuwa na kibarua au na kazi you are so special. No, ni neema ya Mungu tu. Unatakiwa kumshukuru Mungu hata kwa kidogo unachokipata. Kwa akaniambia, Bwana, najaribu kubangaiza. Nikamwambia useme unabangaiza, sema nataka nifanye kitu kikubwa. Na nataka nikuone genge lako likifanya kama mtu wa masters degree, sio mtu wa darasa la 7. Kwa nikasema kuna tofauti kati ya mtu. Akanisaidia kubeba mpaka mizigo. Kijana yuko very humble. Amemaliza UDOM mwaka jana. Na nikashangaa, sikuwa nimewahi kutafakari kwamba nitakutana na kijana Ana degree 2 yuko mtaani, ameamua kuuza genge, au anasaga miwa ili apate juisi. Mambo sio mepesi. Je, wewe binafsi kuna kitu kimebadilika? Umepata mshahara kuongezeka? Biashara yako uliyokuwa nao mwaka jana, je, imekuwa au iko vile vile? Mali ulizonazo, je, zimeongezeka hata tofali moja? Watoto wako vile vile au wameongezeka? Mpendwa, Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 alimpa nafasi ya mwanadamu kuongezeka. Naomba nisome Mwanzo 28. Anasema Mungu akamwambia, akawaambia, zaeni mkaongezeke. Tabia ya mwanadamu ni kufanya nini? Kuongezeka. Mwanadamu yoyote anaposhindwa kuongezeka, ndio maana ukiona mama ameolewa alafu aona tumbo alipati mtoto, anapata tabu. Baba anapata tabu. Mwaka wa kwanza atajibalaguza, ah bwana tunamsubiri Bwana. Mwaka wa pili atajibalaguza, mwaka wa tatu anasema sasa limekuwa ni tatizo. Wanatamani wasiwe mmoja, wawe wengi. Kama ukianza biashara, ni tabia ya mwanadamu kuona biashara imekuwa. Kama ulikuwa na kaduka kamoja, yanakuwa mawili. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa kudumaa. Mwanadamu yoyote inatakiwa mwaka baada ya mwaka tuone ongezeko ambalo unaweza kulielezea katika maisha yako. Anasema enendeni mkaongezeka. Kuna watu wanatafsiri baya, wanadhani kuongezeka maana yake ni kuzaa watoto. No, kuongezeka ni katika pesa, ni katika nyumba, katika magari, katika mali, katika kiroho. Maisha yako yamefikia wapi? Ndio maana kubwa ya kuongezeka. Tatizo ni nini? Je, kuna jawabu? Kwa nini tumekaa miaka, ukipima miaka mitatu iliyopita huko vile vile, miaka mitatu ijayo huoni mwelekeo, unafanya nini kutoka hapo? Ndio leo tunatakiwa tupate nguvu inaitwa Rehoboth. Kuna nguvu imejificha ndani ya jina linaloitwa Rehoboth, ambao ukielewa, ninakwambia 2023 utakuja kusimama hapa utasema nilisimama katika mahubiri ya mahali hapa nikajifunza kitu ambacho kikabadilisha historia ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachobadilika ni hapa juu. Ngoja nikwambie, mwanadamu haoni kwa macho, macho hayaoni, kinachoona ni ubongo. Sijui kama una habari. Mwanadamu achukui kitu kwa mkono, ila ubongo unakuwa umetuma, unaagiza mkono ukafanye kitu. Kwa kwenye ubongo ndio kwenye kila kitu. Control ya maisha ya mwanadamu sio kwenye macho. Macho, ubongo ukiwa una kutu, ubongo ukiwa na giza, macho yanaweza kuona lakini yasione. Ndio maana kuwa makini sana unacholishwa katika ubongo wako. Kikiingia cha ovyo unakuwa ovyo, kikiingia cha maana unakuwa maana. Leo ninatamani kitu kinaitwa Rehoboth kizame ndani ya sehemu ya siri ya moyo wako, ili unapoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 utembee na Rehoboth. Sasa utaniuliza, mchungaji, unaposema Rehoboth una maana ya kitu gani? Hiyo nguvu inapatikana kwa namna gani? Kuna kitu gani natakiwa kukifanya ili nipate hiyo nguvu? Mpendwa, kitu hicho ni rahisi wala sio kigumu. Rehoboth maana yake kubwa ni kuisikia sauti ya Mungu kisha kutii na kuchukua hatua ili kuongezeka. Rehoboth ni kuisikia sauti ya Mungu kisha kutii na kuchukua hatua ili kuongezeka. Sasa nataka nikufundishe kidogo, ni somo kidogo ukilielewa. Ninaomba nikuthibitishie mbele ya madhabahu na mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye amenipa somo hili jioni ya leo. Ninaona hatua za maisha yako zikibadilika. Ninaona kile ambacho ulikuwa ukiona kigumu kwa muda mrefu kikipata majibu ambayo itakuwa sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tuone neno hilo limetoka wapi kulingana na maandiko. Naomba tufungue pamoja Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka 22. Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Nitasoma, wale na Biblia waliokuwa wanaweza kuona basi twende pamoja kupitia skrini hapo mbele. Baadaye palitokea njaa nchini humo, njaa tofauti na ile ya hapo awali wakati wa uhai wa Abraham. Isaka akaenda Gerari kwa Abimeleki mfalme wa Wafilisti. Mwenyezi Mungu akamtokea Isaka na kumwambia, usiende Misri, bali kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa nawe na kukubariki. Nitatimiza ahadi niliyompa baba yako Abraham, kwani nitakupa wewe na wazao wako nchi zote. Nitawazidisha wazao wako wawe kama nyota za mbinguni na kuwapa nchi zote. Kutokana na wazao wako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Kwa sababu Abraham alinitii mimi. Kama una Biblia yako piga mstari neno alinitii mimi. Akazingatia maagizo yangu, amri zangu, masharti yangu na sheria zangu. Vitu vitatu: maagizo, amri na masharti na sheria. Basi Isaka akakaa huko Gerari. Watu wa huko walipomuuliza habari za mkewe, yeye alijibu, huyu ni dada yangu. Aliogopa kusema kwamba ni mke wake kwa kuogopa kwamba wakazi wa nchi wangemuua kwa sababu ya Rebeka, maana Rebeka alikuwa mzuri sana. Baada ya kukaa huko kwa muda mrefu, Abimeleki mfalme wa Filisti alichungulia dirishani akamwona Isaka akimkumbatia mkewe Rebeka. Abimeleki akamwita Isaka na kumwambia, kumbe huyu ni mke wako, mbona ulisema ni dada yako? Isaka kajibu, kwa kuwa niliogopa kwamba ningeuawa kwa sababu yake. Ndipo Abimeleki akawaonya watu wote akisema, yeye atakayemgusa mtu huyu na mke wake atauawa. Mwaka huo Isaka alipanda mbegu katika nchi ile, akavuna mara 100, maana Mwenyezi Mungu alimbariki. Naye akatajirika. Alizidi kupata mali hadi akawa tajiri sana. Alikuwa na makundi ya kondoo, ng'ombe na watumwa wengi, hata Wafilisti wakamwonea wivu. Wafilisti walikuwa wamevifukia visima vyote vya maji ambapo mtumishi wa Abrahamu baba yake walikuwa wamechimba wakati alipokuwa bado hai. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu wewe, umetuzidi nguvu. Basi Isaka akaondoka huko, akapiga kambi yake katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akavichimba vile visima vilivyokuwa vimechimbwa wakati wa Abraham baba yake alipokuwa hai, visima ambavyo Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kifo cha Abraham, akavipa majina yale yale aliyovipa baba yake. Lakini watumishi wa Isaka walipochimba katika lile bonde na kupata kisima cha maji yaliyobubujika, wachungaji wa hapo Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Hivyo Isaka akiita kile kisima Eseki, kwa sababu aligombana naye. Alafu akachimba kisima kingine, nacho pia wakakigombania. Hivyo Isaka akakita kisima hicho Sitna. Kisha Isaka akaenda mahali pengine na kuchimba kisima kingine, lakini hicho hawakukigombania. Hivyo Isaka akakiita Rehoboth, Rehoboth, akisema, sasa Mwenyezi Mungu ametuachia nafasi, nasi tutastawi katika nchi. Maana ya Rehoboth, Mwenyezi Mungu ametuachia nafasi, nasi tutastawi katika nchi. Mpendwa, napenda tuangalie vitu vya msingi vinavyotupeleka kwenye Rehoboth. Rehoboth imetokea mwishoni. Kumbuka Isaka akuanza na baraka, alianza na shida. Tuangalie shida gani zilizopitia na nini alichokifanya. La kwanza, mpendwa, ukiangalia mstari ule wa kwanza, naomba uende mstari wa kwanza tafadhali. Ukiangalia ule mstari wa kwanza, nataka tu uangalie kwa makini ili twende pamoja, kwa sababu kujifunza tutakwenda pamoja. Tuangalie mistari michache michache tujifunze masomo ya msingi ambayo anasema baadaye palitokea njaa. Kwa Isaka anaanza maisha njaa. Umemaliza chuo, hakuna kazi, serikali ya ajiri. Umemaliza shule, hata ualimu umeshindwa kupangiwa sehemu ya kwenda. Wakati sisi zamani miaka ya nyuma walikuwa wanatafuta uende wapi.
Kwamba unapewa nafasi nyingi tu kama 10, 20, na unachagua uende wapi. Lakini leo unamaliza chuo ujui unakwenda wapi. Baba amemsomesha mtoto, amemaliza chuo, alafu mtoto amekosa kazi. Anaanza kumtunza tena mtoto, ana degree ya kwanza, ana degree ya pili, anakuwa dokta, alafu anakaa bado nyumbani. Sio nyepesi sana kama unavyoweza kudhani. Kwa Isaka kulikuwa na njaa. Njaa ni matatizo ambayo yanaweza kutokea. Kuna watu wana njaa ya ndoa. Ametafuta mume mpaka amejichomekesha kwa wanaume, hajapata mume. Ametafuta mke kila mara akikaa naye siku mbili tatu anaondoka. Kuna shida. Mwanzo mimi nilikuwa sijui kwamba hata wanaume wanapata shida kupata mke mwema, mpaka nilipokuwa na ndugu zangu ambao wengine wanahangaika kila siku hawajui wapate wapi mke mwema, kwa sababu wanaona kila mwanamke ana kasoro. Nilikuwa najua ndio wanawake tu wanatafuta mume, kumbe siku hizi hata wanawake mwanamke wa kuoa ni shida. Kwa pande zote mbili inawezekana kuna kiu na njaa kwa ajili ya nini utakachoa. Lakini kuna wengine wanafanya kazi, mwaka wa kwanza cheo kijapanda, mwaka wa pili cheo kijapanda. Kuna wengine humu ndani waliwekeza kwenye kilimo kikubwa kilikuwa kimewatoa mwaka jana, lakini wameenda kupanda mbegu wakavuna sifuri. Maisha yakabadilika. Inaongea habari palitokea njaa nchini humo. Mungu anapenda kutoa majibu wakati wa shida. Kwa usiangalie shida yako, bali angalia ukubwa wa Mungu. Angalia Mungu ana makusudi gani katika maisha yako. Tuangalie. Anasema Isaka akaenda Gerari kwa Abimeleki. Alipoona njaa imekuwa kubwa, matatizo magumu, akaamua kwenda kwa mfalme mmoja kuomba msaada. Ninakumbuka nilipokuwa nimemaliza masomo yangu nikiwa Dar es Salaam. Nikatoka siku moja, nimetoka sina kazi, maisha magumu, kila kitu hakiendi, sijui nitakula nini kesho, natakiwa nitumie matumizi ya pesa, chakula nilichopika jana sijui kesho itakuwaje, pesa hakuna mfukoni. Nikaenda kwa ndugu yangu wa kwanza, nikamkuta amekaa na hesabu noti nyumbani kwake, ni mfanya biashara. Nikajua leo, oh, Mungu atanipa neema, nikitoka hapa atanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka nikashangaa, nisindikiza hapa, ananiambia uje tena siku nyingine, Mungu akubariki. Nikatamani kumuomba hela, unaogopa. Nikaenda kwenye basi, nilikuwa sina hata nauli, nikataka kurudi na mwangalia narudi yeye, nikatamani nimwambie anipe hata shilingi 500 hata buku moja. Hakuna. Mpendwa, unapokuwa na shida unaenda kwa mjomba. Mjomba anafanya kazi wizara kubwa, mjomba anafanya kazi kampuni ya mining huko jani. Unaenda kwa mjomba, mjomba anakutoa bure. Kwanza unafika mlangoni, anakwambia nyumbani kwangu hakuna nafasi. Unaenda kusema labda nienda kwa nani ambaye yuko mjini hapa, labda ni mtoto rafiki yake alikuwa baba yangu alimsomesha. Unaenda kwenye ile nyumba, unaingia katika ofisi, unafukuzwa toka mlangoni. Isaka akaamua kutafuta msaada. Alipokuwa amekata tamaa, mahangaiko katika moyo yakawa makubwa, akatafuta hata rafiki. Mambo ni magumu, pesa zinazidi kuisha, lakini tambua, ghafla, mstari wa pili, Mwenyezi Mungu akamtokea Isaka. Wakati mambo magumu kwenye maisha, kaa kanisani. Wakati vitu haviendi, mtafute Mungu aongee na wewe kwa ajili ufanye nini. Usianze kuhangaika, utahangaika kwa ndugu wote. Kuna mwenzangu mmoja juzi alikuwa amekuja nyumbani ananielezea, alitoka kamaliza chuo Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, akaenda Mwanza kwa shangazi yake akitegemea atamsaidia na maduka duka pale Mwanza. Akumpa hata kazi na akamtimua, akamwambia babako aliniudhi sana. Inakatisha tamaa. Lakini kumbe yule mtu angeamua baada ya kumaliza chuo, nitakaa na Mungu nimuulize vizuri kuhusu what is my next step. Tatizo wengi anamaliza namna hiyo, au anamaliza hata kazi, mambo yamekuwa magumu, amefukuzwa kazi, ajue aende wapi, anaanza kubangaiza, ataenda kwenye makanisa yote. Mimi sikushauri hicho kitu, sisemi kwamba lazima ukae kwenye kanisa, nitafuta sehemu moja ambao unategemea Mungu ataongea na wewe. Ukiona kuna matatizo, ndoa imegoma, tulia. Mungu kuna siku ataongea na wewe. Ndicho kilichotokea kwa Isaka. Mpendo, wanadamu ni wazuri unapokuwa na kitu. Wanadamu ni watu ambao ni hatari, wanaogopesha unapokuwa umechoka. Ndio utajua rangi zao. Lakini sio wao, ila ni Mungu anataka umtegemee yeye. Usimtegemee mwanadamu, kwa sababu mwanadamu pia anamtegemea nani? Mungu. Nikimsimamisha kila mmoja hapa kitana historia yake, atakueleza. Ndicho kilichotokea kwa Isaka.
Mungu akamwambia usiende Misri, baki. Zamani sana nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, nilikuwa nanyanyaswa na bosi wangu sana. Nikasema naacha kazi. Bahati nzuri siku nasema naacha kazi, nikakutana na kampuni moja kubwa, ilikuwa ya mambo ya ndege. Wakaniambia mshahara mara mbili ya ule mshahara naopata. Nikaenda kuchukua barua, nikaenda kuandika barua ofisini, naacha kazi. Lakini bahati nzuri nilikuwa nimefundishwa kwamba lazima niende kanisani kwanza. Nikaenda nikaongea na mchungaji ambaye nilikuwa na sali mahali pale. Nikamwambia nimeamua kufanya hivi. Akaniambia, mwanangu, sijui Bwana hana jibu kwa ajili yako. Lakini leo usiku jitahidi tuweze kuomba pamoja. Leo nitakuwa na mkesha, njoo tuombe. Tukaomba. Asubuhi akaniambia sioni kama kuna amani sana. Hiyo barua yako ya kuacha kazi kaichane. Akaichukua, akaichana. Nikawaza nikasema nimekosa dili kubwa, mshahara ungetoka mara mbili. Na kuja naendelea kufanya kazi na mnyanyasaji, mtu mnyanyasaji namna hii. Ukiingia ofisini unasikia moyo unalipuka kwa sababu jitu ambalo linakutukana. Aamini chochote, appreciate chochote, akubali chochote cha maana ulichokifanya. Nikakaa miezi mitatu kwenye ile kazi nikinungunika, lakini nikimshukuru Mungu pia. Miezi 6. Siku moja nikaenda kwenye gazeti nikakuta ile kampuni ambayo nilikuwa naenda kufanya kazi imefilisika. Kwa hiyo ina maana mimi ningekuwa naenda kumalizia tu makambi yaliyobaki. Lakini hali yao ilikuwa ni mbaya tayari. Walikuwa wanataka kutoa tu mshahara kwa ajili ya kuvutia watu kwa sababu waliona kumbe ilikuwa ni namna ya shetani kunitoa pale nilipo niende kwenye shida. Kwa wakati mwingine sio ofa zote unazopewa ni za maana. Kuna ofa unatakiwa makini. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa Isaka. Mungu akamwambia usiende kule Misri. Misri kuna chakula, lakini akamwambia usiende Misri, baki hapo. Sikiliza. Anamwambia nitakuonyesha sehemu ambapo unatakiwa uweze kwenda. Ninakuomba katika mwaka 2023, kuna wakati utapita kwenye moto, kuna wakati utapita kwenye shida. Tulia, msubiri Bwana aongee na nafsi yako, na Mungu akiongea na wewe atakusaidia. Wengine wako Dodoma wanawaza kwenda Dar es Salaam, labda maisha yatabadilika. Mwingine anawaza kwamba aende Arusha, mwingine anawaza aende Moshi. Ninakuomba kabla hujachukua hatua ya kusema sasa ninaondoka, tulia. Tulia, kwa sababu Mungu ana neno pamoja na wewe. Sasa sikiliza kinachotokea mstari wa 3. Sikiliza kinachotokea. Nenda mstari wa 3 tafadhali. Anasema kaa ugenini katika nchi, nami nitakuwa nawe na kukubariki. Mpendwa, kinachofanya biashara yako isiende ni mbaraka wa Mungu. Ukikosa mbaraka, maisha ni magumu. Wanasema chuma kimeumana au chuma hakina mafuta, ni kwa sababu ya baraka. Anasema nitatimiza ahadi yangu. Baada ya pale, tukienda mstari ule wa 4, unakutana kitu kipya. Sikiza kwa makini. Nitazidisha wazao wako. Anasema mataifa yote duniani yatabarikiwa kwa sababu yako. Mungu akatamka jambo kwa ajili ya Isaka. Mpendwa, tunapokuwa hapa mbele, nikasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu akuangazie nuru yako, ndio baraka yenyewe. Ukibeba, na ndio maana umekuja usiku wa leo, ujaja bure mahali hapa, ni kwamba Mungu amekusudia akuachilie baraka ili unapoingia mwaka 2024, 23 ambao ni marango, kati ya mwaka mmoja na mwaka mwingine ni mlango. Kwa unapoingia katika mlango ule uingie na baraka. Sasa sikiliza ambacho kitamtokea Isaka. Watu wengi, ngoja nikwambie kitu, watu wengi Mungu aliongea nao wakashindwa kutii. Mungu ajali kuna njaa, ajali kuna shida, ajali hakuna ajira katika nchi. Anataka usikie sauti yake alafu utii. Ukishatii mengine atamalizia. Mungu anachotafuta kwako ni nini? Utii. Dhambi ya kutotii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi. Kwa emu, unaposikia sauti ya Mungu sio na kiburi. Kuna mtu alikuja siku moja wiki iliyopita akaniambia, mchungaji, na hali ngumu, maisha yamekuwa choka mbaya. Anasema choka mbwa, sijui kuna choka mbaya na choka mbwa. Akaniambia mambo yamebadilika hapa, sijui na mke wangu na watoto watatu tutakula nini. Nikampa maelekezo, Kwamba kwa njia hii fanya hiki, fanya hiki. Akadharau. Baada ya kuwa tumeomba pamoja, alipodharau akaenda sehemu nyingine, yaliyompata yalikuwa mabaya. Kwa natamani ujifunze roho ya Mungu akwambia kwamba huyo mume baki naye, baki naye, huyo mke baki naye, baki naye. Dodoma usiondoke, usiondoke. Hiyo sehemu unaofanya kazi, tulia. Nina makusudi mengine pamoja na wewe. Sasa tuangalie kilichotokea, mstari wa 5. Anasema kwa sababu Abraham alinitii mimi. Ndio maana nakwambia Mungu anachotaka ni utii juu ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 4, wa 6. Baada ya pale Mungu akajitokeza kwa namna ya tofauti. Basi Isaka akakaa huko Gerari, akatii Mungu alipomwelekeza. Ngoja nikwambie kitu mpendwa, Mungu akiongea na wewe usianze kutangaza kwa watu. Isaka kumwambia mtu. Isaka aliamua kukaa kimya, sio kutoka. Bwana aliongea na mimi usiku akaniambia wewe utakuwa tajiri Dodoma. Napenda kushuhudia, mimi naniona hapa nimevaa nguo za ovyo ovyo, lakini kesho nitakuwa tajiri. Kaa kimya wewe. Kama Mungu ameongea na wewe kwenye ndoto, kaa kimya. Kwani usipoongea kuna nini? Unaenda kwenye Facebook, this is my house. We utaishiwa, utalogwa kabla hujaanza hata safari yenyewe. Tulia. Mungu kama aliongea na kama Mungu anaweza kuongea na Isaka. Leo mtu anasema jana usiku nilipokuwa nimelala, basi Mungu akanitokeza, akaongea na mimi akaniambia wewe nitakubariki kama Abraham. Acha hizo. Isaka alikaa kimya. Kuna mabinti wanajua siri na historia ya binti moja ambaye alichumbiwa, Mungu akamwonyesha mume wake. Ye badala ya kwenda kusubiri Mungu akaenda kumwambia rafiki yake, mwenzako, unajua Mungu amenionyesha yule ndio mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea baada ya pale, akaenda kwenye harusi ya yule mwenzake ambaye anaona yule jamaa alitaka kumuonyesha. Sijui kama unanielewa. Kwa unapoanza kuongea mambo juu ya adui yako ni nani? Ujui vita vyako. Mungu akiongea na wewe kama hata kwenye madhabahu, hata kwenye ibada hii ameongea, jifunze kuwa na moyo wa barafu. Unajua moyo wa barafu? Kuna watu wana moyo gani? Kuna moyo wa barafu na moyo wa nini? Kuna watu friji zao hazigandishi, si ndio? Yaani anasikia kuwashwa kuongea mambo, hawezi kukaa nalo kitu akaliweka kalitafakari kwa makini. Bikira Mariamu alipotokewa na malaika usiku, alikaa nalo moyoni, akaendelea kulitafakari. Bikira Mariamu angeamua kuongea leo tusingekuwa na Yesu. Inawezekana Mungu angetafuta njia nyingine ya ukombozi. Jifunze kukaa na jambo katika moyo wako. Ndicho ilitokea kwa huyo kijana ambaye alikuwa anaitwa Isaka akiwa na miaka 60. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza kinachotokea. Tuende kwenye mstari wa 6. Majaribu yanaanza, safari ya kuelekea Rehoboth inaanza. Mungu akishaongea na wewe ndio tunaanza safari ya Rehoboth. Rehoboth ni mahali ambapo Mungu atakustawisha. Ni mahali ambapo utapata baraka, ni mahali ambapo utatanuka. Mti wowote ukipata nafasi, ni mahali pa nafasi, unaweza kustawi vizuri, ukazaa matunda vizuri. Mti ukikosa nafasi unadumaa. Sasa tunaanza safari. Mungu ameongea na wewe kuhusu mwaka 2000 na ngapi? 20 na ngapi? Na 3. Tuende mstari wa 6. Anasema watu wa huko. Naomba mstari wa 6 kwanza. Basi Isaka akakaa Gerari. Sikiliza kwa makini, tuende mstari wa 7. Anasema watu wa huko wakamuuliza habari za mkewe. Alijibu, huyu ni dada yangu. Mpendwa, unapoanza kuwa umebarikiwa, watu watakuuliza. Wataanza kuuliza hiyo nyumba ina nani? Huyu mke ni wa nani? Wakaanza kumuuliza kuhusu mkewe. Sasa uwe makini, nisikilize kwa makini kwenye hili. Naomba uchukue pointi vizuri sana. Kwa nini Isaka akasema kwamba huyu ni dada yangu? Kuna watu wanamponda Isaka. Wanasema alikuwa muongo kama Abraham baba yake. No! Biblia inasema kwamba muwe wapole kama nini? Ua, lakini wajanja kama. Unapoulizwa na mtu ambaye hajaokoka habari ya safari yako kuelekea Rehoboth, uwe makini unavyojibu. Bora ukae kimya asikujua unaelekea wapi kuliko akajua safari yako. Yeye anatumika na ufalme wa giza wakati mwingine kwa ajili ya kuharibu mambo yako. Adui wa mtu ni ndani ya nyumba yake mwenyewe, sio mwingine. Kwa ukianza kiherehere kwamba Mungu ameongea na mimi amesema nikae hapa hapa, nani amekwambia umwambie mtu? Kanaro moyoni mwako. Mungu amesema nifungue genge, liache. Kafungue genge kimya kimya, tena kwa ustaarabu. Hata kwenye Facebook usianze kupiga picha genge langu jipya hili. Acha. Subiri kwanza Mungu akufanikishe ufike rehobothi. Safari bado ndio imeanza. Anasema jipe moyo, safari bado. Bado unachuchumia. Usianze kuwa na kielele. Mungu atakubariki tu. Utafika rehobothi ambapo Mungu atakupa ustawi. Kuwa mjanja. Unapokuwa umeanza biashara yako samukani, unaenda kuanza kulima, watu wa dunia watakufuata, unataka kupanda nini mwenzetu? Mpendwa, usiwe na kielele cha kujibu. Akuulizi kwa mema, akuulizi kwa kutakia mema, anakuuliza kwa kutakia taarifa zako. Akishajua taarifa zako, anakuzipeleka kwenye madhabahu, anaijua mwenyewe. Jifunze kuwa mjanja. Isaka anaulizwa, huyu ni nani? Anasema huyu dada yangu. Angesema mke wangu, angemkata kichwa, wangemvizia usiku, angemuua. Ndiyo Mungu angeweza kumtetea. Lakini wakati mwingine kielele chako, kwa nini uanze kutumia nguvu nyingi? Basi mkaa kimya, useme chochote nitawaambia. Lakini Isaka aitumia njia hiyo kumsaidia asiuawe. Ngoja nikwambie, unaweza usinielewe. Utasema mchungaji, unataka kusema kwamba uongo ni sawa. Wakati wa Israeli wanamtafuta mfalme mara ya kwanza, kusoma kitabu cha Samueli, walipokuwa wanamtafuta mfalme akatokea Sauli. Sauli aliwekwaje mafuta? Alikuwa amepoteza ng'ombe wake. Alipopoteza ng'ombe akasema kamtafute mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli ili wapate kujua atapataje ng'ombe. Walipoenda kwa Samueli, Samueli alipomwona Sauli, Mungu akamwambia huyu ndio mfalme wa Israeli, kamtie mafuta. Akamwambia twende chumba cha juu. Akaenda akachukua mafuta, akamtia mafuta ya ufalme. Akarudi chini akakuta mjomba wake amekaa kwenye chumba cha chini. Mjomba wake akamuuliza, huyo mtu alikuwa anakuambia nini huko juu? Sauli akamwambia nimetiwa mafuta ya ufalme. Kuna siri hutaki kuziongea. Jifunze kuwa na kifua chenye barafu. Kuna mambo kanayo kwanza, yaweke ndani, yaache yaive vizuri kwanza, alafu utakapokuwa unayaongea yatakuwa na utukufu. Usianze kwenda mbele ya kanisa, mimi nimeona nisikae nini, nimeona kwamba nije nishuhudie tu. Unajua Mungu ameniambia nikianza hapa mwaka huu lazima nitapata mume. Mume huyu nimemuona. Namshukuru Mungu nimepata mchumba. Wewe subiri. Harusi sitakuja. Kwani kitu gani kitakuwasha moyo wako kwenda kushukuru Mungu kwa ajili ya mchumba? Subiri Mungu, mshukuru chumbani kwako, baadaye Mungu atakufunulia kwa wazi. Alikaa kimya, lakini kumbuka, nimesoma jana Samuel alipokuwa anaenda kumtawaza Daudi kuwa mfalme wa Israeli, Mungu akamwambia usiendelee kumlilia Sauli. Sauli amekuwa ni jitu la hovyo. Ninakuchagulia mfalme mwingine kwa ajili ya Israeli. Nenda kwa wana wa Yese. Nenda akawaambie kwamba namchagua sasa Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Sauli akamwambia, Mungu, Sauli akinisikia kwamba nimeenda kumchagua mfalme mwingine ataniua. Mungu akamwambia, haya sikiliza sasa. Nenda kule kwenye mji. Utakapofika waambie umekuja kutoa sadaka. Wakaribishe nyumba ya Yese. Nitakuelekeza cha kufanya. Sio kila kitu unachokipata ni kwamba lazima ukakiongelee kama kilivyo. Jifunze kutafuta namna ya kukaa na kitu kiweze kuota, kipate nafasi, wanasema incubation, alafu kipe nafasi. Ndicho kilichotokea kwa mtumishi wa Mungu Isaka. Akuwapa majibu ya haraka haraka watu walikuwa wanategemea, anawapa majibu. Mpendwa, usipende kufunua sana mdomo wako unapoanza safari ya mafanikio. Naenda shambani, na nimelima eka 50 mwaka huu, nategemea nitavuna. Usipovuna utajieleza nini? Nimepata kiwanja. Kwani nani amekwambia uanze kuyasema? Jenga nyumba kwanza, alafu njoo mshukuru Mungu, nimeanza kuweka tofali 10 sasa, na namuona Mungu naweka tofali 100. Unajua unaongea na nani? Unawajua watu unawaambia hizo habari? Unaelewa na nia gani na wewe? Ya nini? Kwani ukikaa kimya ukajenga nyumba yako afu unakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya nyumba nzuri, nani atakuuliza? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze tabia fulani kuelekea rehobothi ili kwenda kwenye mafanikio makubwa.
ambao Mungu atakupa nafasi ya kustawi, kuna tabia lazima ziwe ndani yako. Usipokuwa nazo hizo tabia utaanguka, uendi mbali. Usizani kwamba kuokoka maana yake ni kuwa mwazi. No! Kuokoka ni kuwa na hekima. Kuokoka ni kuwa na ufahamu wa namna gani ya kutembea katika njia za Mungu. Tuangalie mstari wa 8 na 9. Anasema baada ya kukaa huko, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, mambo yakawa magumu. Mstari wa 10 anasema, wa 9 anasema, twende wa 9. Abimeleki akamwita Isaka akamwambia, kumbe huyo ni mke wako. Mungu akaamua kumtetea mwenyewe. Mpendwa, tunajifunza nini katika hili? Tuangalie sasa mstari wa 10 pale. Anasemaje? Angalia mstari wa 10. Ndipo Abimeleki akaonya watu wote akisema, yoyote atakayemgusa Isaka amekufa. Akimgusa mke wa Isaka. Abimeleki anatumika kuwa sauti ya Mungu. Tunajifunza nini? Mpendwa, unapoanza safari unaenda kulima shamba, watu wanagombana na wewe. Usigombane nao. No, stop it. Mwache Mungu apigane vita. Vita ni vya nani? Vya Bwana, sio vya kwako. Wacha udhulumiwe hilo shamba. Wacha udhulumiwe ardhi. Lakini baraka wa Mungu, ngoja nikwambie, ukishakuwa na baraka ya Mungu, sehemu yoyote utakapokwenda utabarikiwa. Katika nchi kinachojalisha ni baraka za Mungu. Kwa Abimeleki akaamua kumtetea Isaka, akatoa amri ambayo inatoka kwa Bwana. Mwache Mungu akupigane. Bila kitabu cha Zaburi sura ya 35 anasema, Bwana pigana nao wanaopigana nami, teta pamoja nao wanaoteta. Zaburi 35 mstari wa kwanza. Mwache Mungu akutetea. Kuna wakati nachukua hatua, wamenisema mimi, unavaa kibwebe mtoto wa kilokole, watanikoma, wanasema mimi mlokole mjinga, nitapambana, nitaonyesha. Mpendwa, twende hivyo katika mambo ya kiroho. No, kuwa mjinga. Mwache Mungu apigane vita vyako. Ukianza kupambana wewe utakwama. Mungu anapotaka kuja kutetea, kuongea na watu kwa ajili yako, utakuwa umeshaliharibu. Mwache Mungu akupiganie vita vyako. Mungu akipigana vita vyako atakushindia kwa ushindi mkubwa. Usiwe na wasiwasi. Lakini ukianza kielele, Mungu anakaa pembeni. Alafu nakwambia nenda sasa. Naomba nikwambie hakuna vita utakavyoshinda. Watu unaona hapa. Ngoja nikwambie ukweli. Kwa mara ya kwanza nikagundua kanisani kuna wachawi. Kwenye sehemu moja nilienda, wakanipiga mishale nikiwa madhabahuni. Kwa hiyo unakuwa unaongea kitu, unadhani unaongea mambo mazuri, wenzako wanachukua yale yale wanapeleka kwenye madhabahu ya giza. Umetoa taarifa. Naomba nikwambie siri moja. Shetani ajui unachokiwaza mpaka umesema. Sijui kama unajua hivyo. Mungu anajua unachokiwaza, lakini shetani hawezi kujua unachokiwaza. Anakuwa anakisia tu. Ndio maana anakuletea majaribu ili kwamba uweze kulopoka. Ukilopoka unakuwa umempa taarifa. Zile roho za kupeleka taarifa zinapata nafasi. Ndio maana mtu ambaye ana hekima huwa anaweka mambo moyoni, anayaacha mpaka yapate kukua, ili mboga iweze kuwa nzuri, ive vizuri, ndio anaanza kuitoa. Lakini mtu mjinga anaanza kuropoka ropoka. Ukianza kuropoka ropoka, hujui nani atalichukua, na hujui akilichukua atalipeleka wapi, huwezi kujua. Kwa jifunze kama Isaka, mwache Mungu apigane kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anataka kupigana pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, nimeshaongea mambo matatu makubwa. Jambo la nne ni mstari ambao unafika. Sikiliza kwa makini. Tunaingia katika mwaka 2023. Isaka, tumeanza pamoja na Isaka. Nisikize kwa makini. Isaka aliota ndoto, akamtokewa na Mungu kwa ajili ya kumbariki. Akasema, nitakubariki, nitakuzidisha, nitakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana ndoto kama hiyo? Wangapi wanategemea 2023 kuna muujiza unaenda kutokea maishani mwao? Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili, umeandika nini vya kufanyika? Naomba tafadhali usiingie mwaka mpya. Tuna muda wa saa kama 1 na dakika 10. Hakikisha kati mahubiri yanaendelea uandike vitu vyako angalau 5 mpaka 10 ambapo unataka kuvikabidhi mikononi mwa Bwana kabla hujavuka 2023. Ninatamani ufikirie sana hilo. Usiwe mtu ambaye ni wa kawaida wa mazoea. No! Jifunze.
Huwa na kitu umekiandika kwamba haya, nilikuwa katika kanisa la Success usiku wa kuamkia tarehe 31 mwaka tarehe 1 mwaka 2023. Mambo haya matano, ile madhabahu imejibu. Na usiandike nataka chips na kuku. Andika mambo ya maana ambayo atakupa kuku wa kuweza kula milele. Uandike vitu ambavyo vinaeleweka. Baba, nahitaji 1, 2, 3, 4, 5, vifike visizidi 10, lakini visipungue 5. Alafu mtegemee Mungu kupitia usiku wa leo tunapoanza kuvuka pamoja kuingia 2023, muujiza unatokea. Kwa nini nasema hivyo? Angalia kilichotokea katika mstari wa 12. Sikiza kwa makini. Mwaka ule Isaka alipanda mbegu katika nchi, akavuna mara 100 zaidi, maana Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alimbariki. Unapokuwa Mungu ameongea na wewe kwa ajili ya mwaka 2023, hayo maandishi unayoyaandika pale, chukua hatua. Isaka hakukaa nyumbani. Ngoja nikwambie, kuna mahubiri ya siku hizi yanasema njoo njoo njoo, unataka gari mwaka 2021. Nimeona hata juzi nilikuwa naangalia kwenye Facebook, nabii mmoja mkubwa mjini anasema nakuona ukimiliki gari kama hii mwaka 2023. Sema amen hapo chini. Basi watu zaidi ya 50,000 wameandika amen pale. Bwana Yesu asifiwe. Utapeli huo. Asikudanganye mtu. Mambo hayaendi hivyo ya kiroho. Amechora lijumba likubwa linatisha, limezunguka zunguka. Yeye mwenyewe hana, mganga kienyeji huyo. Alafu anakwambia bonyeza hapa, ninakuona ukimiliki jumba hili mwaka 2020. Mpendwa, haendi mbio mambo ya kiroho. Mambo ya Mungu hayako hivyo. Kuna hatua za kuchukua. Isaka akachukua hatua baada ya kuambiwa na Mungu atabarikiwa, akachukua hatua akaenda kupanda shamba. Ninaomba kama ulilima mwaka jana, nenda kalime tena mwaka huu, Mungu atakubariki, usiogope. Ni bora ukafeli na Mungu kuliko ukafaulu peke yako. Kama ulichukua shamba la eka moja mwaka huu, mazao yakuwa mazuri, mvua ikunyesha vizuri, mwakani mwaka wa Rehoboth, Mungu atanyeshesha mvua. Usiogope, chukua hatua. Isaka akaenda kupanda shamba akavuna mara 100. Kamuulize mkulima wote, mwaka wa kwanza unaweza kupata, mwaka wa pili unaweza kukosa, mwaka wa tatu ukakosa, mwaka wa nne ukakosa, mwaka wa tano ukavuna mamilioni. Sasa tatizo ni kwamba kilimo ni kama nini? Kama betting inaitwaje Kiswahili? Kama kamari. Ukipata unatamani uende tena. No, kuna wakati unatakiwa muulize Mungu, nilime mwaka huu. Kwa kabla ya kuchukua hatua kuchukua mbegu kwenda kulima, ingia kwenye magoti kwanza. Baba, hizi siku tatu za kwanza za mwaka, hivi nikalime ile shamba au nisilime? Mungu akwambia nenda mwanangu, kapande. Wala usisubiri, wala usingojee, kamthibitishe Mungu. Anasema Isaka kachukua hatua. Mpendwa, utaambiwa kwamba njoo kalete udongo wa nyumbani kwako, tukiubariki utabarikiwa. Usidanganyike, utatapeliwa mchana kweupe. Isaka kwenda kubariki udongo, alichukua hatua. Kama ulikuwa na genge unatakiwa kuanza, umeandika kwenye mambo yako 10, kaanze kuuza ndizi kwanza. Kama ulikuwa na biashara ya kufanya mifugo, kanunue kuku mmoja kwanza. Muamini Mungu, kwa sababu kinacholeta baraka ni kitu kimoja, kwamba Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alimbariki. Mbaraka wa Mungu ndio unakupa ongezeko, sio kingine. Kwa hiyo ukishakuwa umeandika ile mambo yako, usianze kuambia kwamba njoo na kuwekea mafuta. Mafuta ni kitu kipo katika mambo ya Kikristo, sio kama ni dhambi, na mimi natumia wakati mwingine, lakini matumizi yanayotumika na manabii wa utapeli ni tofauti na matumizi ambayo Mungu alikuwa ameyaruhusu. Kwa hiyo unaweza kutapeliwa kirahisi. Mambo ya mafanikio katika maisha hayaji kama maembe katika mti yanakuangukia. No! Ukishakuwa na baraka za Mungu ukachukua hatua, Mungu anakubariki kwenye hatua unazochukua. Bwana anakufungulia wateja, Bwana anakuunganisha na watu sahihi. Ndicho kinachokwenda. Mungu huwa hashushi pesa kutoka hewani. Fumba macho, pokea dola, pokea dola kwa jina la wewe. Wewe unaliwa mchana kweupe. Kitakachofuata hapa, panda mbegu kwanza, kachukua nyumbani kwako, kauze chochote ulicho nacho cha dhahabu, alafu ukishapanda baadaye utapata hizo hela. Pendo, unaliwa. Mambo ya kiroho sio hayo. Isaka akaenda kupanda shamba akavuna mara 100 kwa sababu ya mbaraka. Ngoja nikwambie, kwa level ambayo nimefika, nipeleke hata jangwani nitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nipeleke porini nitabarikiwa, kwa sababu nina baraka ya Baba. Nina uwezo wa Mungu ambao ameniachilia baraka kubarikiwa. Sehemu yote nitakapokwenda, nipeleke kwenye ofisi yote na ukufa, nitaifufua, kwa sababu ninatembea na baraka ya Mungu.
Mahali popote napokanyaga mguu wangu panabarikiwa, panaachilia neema, kwa sababu nimebarikiwa. Na wewe vivyo hivyo, kama ilivyokuwa kwa Isaka, Mungu wa Rehoboth, Mungu wa Rehoboth leo anabadilisha historia yako. Unakuwa ni mtu ambaye utakapokanyaga popote patabarikiwa. Mahali popote unapofanya kazi, usinung'unike. Mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya mahali hapa. Ninamwombea bosi wangu, mbariki, mpe connection, mpe maisha marefu, ili kwamba tukibarikiwa yeye na mimi nitabarikiwa. Akitanuka yeye katika Afrika na mimi nitatanuka. Akitanuka yeye katika dunia na mimi nitatanuka. Baba nibariki. Baadaye Mungu atakwambia sasa ondoka, nenda kaanzishe naye kwako. Lakini ukianza kunungunika, hapa pabaya, hapa pafai, mpendwa, mbaraka wa Mungu unaondoka. Yusufu alikaa katika nyumba ya yule bwana, nyumba ya mfanyakazi, mtumishi wa Potifa, katika nyumba ya mtumishi wa mfalme wa Misri, na akaifanya nyumba ile ikabarikiwa. Unapokwenda mahali popote, wewe ni mbegu ya baraka, wewe sio mbegu ya laana. Kwa utabarikiwa tu, usio na wasiwasi. Mungu wa Rehoboth atakupa neema ya kuanza kutoka. Mpendwa, jambo la msingi katika hili, napenda nikuonye, jifunze kuongea na watu vizuri. Nimekutana na Wakristo ambao kauli zao ni za ujeuri, kauli zao ni za kujionyesha, kauli zao ni za kuonyesha kwamba mimi silogeki. Unamwonyesha nani? Usinitishe, mimi namwamini Mungu. Wewe, Mungu anatumia watu kukubariki. Mungu atumii majani. Mungu anaweza kumtumia Muislamu ambaye hamjui hata Kristo akabariki maisha yako. Mungu ameumba wanadamu. Wanadamu ni wanani? Huwa naongea na mtoto wangu wakati mwingine, namwambia kwamba hivi shetani aliumbwa na nani? Shetani aliumbwa na nani? Shetani anamtumikia nani? Sijui kama unanielewa. Nenda nje ya kile unachoweza. Mwanadamu yeyote unayemwona chini ya jua aliumbwa na Mungu akambariki. Ndio maana ukienda nchi za mashariki kule, Japan, China, India, hawamwamini hata Kristo, hawamwamini hata Mungu, wanaabudu masanamu. Lakini teknolojia ya simu zote unazoziona hizi, Samsung, sijui simu gani, ni watu wametengeneza ambao hawamjui hata Mungu unayemwamini wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema akawabariki. Akawaambia, Mungu aliachia baraka kwa mwanadamu. Mwanadamu aliyopo yote chini ya jua ni kiumbe cha Mungu, kimeumbwa na Mungu. Anatenda dhambi ndio, hayakuhusu. Ndio maana Yesu akasema usifanye nini? Yesu alisema usifanye nini? Usihukumu. It's not your business. Kama kazi yako ni kumhubiri Yesu, mhubiri Yesu basi. Yaishie hapo. Hayo mengine hayakuhusu. Ya ngose mwachie, ya Mungu mwachie Mungu na wanadamu wake. Jifunze kukaa na watu vizuri. Ninaongea hivyo kwa sababu Isaka alipokuwa amekaa pale alijifunza kutokuwa na vita na wale watu. Nitakueleza baadaye, utanielewa. Kwa sababu kuna vitu unatakiwa uchukue kama hatua za msingi kwa ajili ya Rehoboth. Ukristo wako sio kwa ajili ya kujigamba, sio kwa ajili ya kwambia we mchawi, wewe unitishi. No, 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 no. Yule sio mchawi yeye, kuna nguvu ya uchawi ndani yake. We pambana na ile nguvu usiku. Achana na yeye. Wewe mchukue mtu kama kawaida, ishi naye vizuri, kaa naye vizuri, wala usio na wasiwasi, asikujue unawaza nini juu yake, ila mweleze habari za Yesu. Ila ishi naye vizuri, jifunze kuwa na hekima ya namna utoa kauli kwa watu mbalimbali, kwa sababu mtu unayekutana naye leo hujui kesho atakuwa nani na atakubariki kwa namna gani, na Mungu atambariki kwa namna. Mungu anabaki Mungu mtawala dunia. Mungu anabaki Mungu wa watu wake. Kazi yako kuhubiri Injili, kazi yako kuwaleta watu kwa Yesu, full stop. Hukumu ya nini kingine achana nacho, hayakuhusu. Waachie wenyewe na Mungu atajua namna gani ambapo ataweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua, baada ya mwaka wa kwanza Isaka kupanda mazao, twende mstari wa 13. Nini kilitokea? Safari ya Rehoboth ikaanza. Akavuna. Alipovuna, angalia Biblia inavyosema, naye akatajirika. Alizidi kupata utajiri wa mali hadi akawa tajiri sana. Ninakuona 2023 inapoisha ukitajirika, 2024 ukizidi kupata utajiri, 2025 nakuona ukiwa tajiri sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rehobothi yako sio ya siku moja, asikudanganye mtu.
Utapanda mazao, utavuna mara 100. Mungu ataendelea kuongea na wewe, ataujaribu moyo wako, kwa sababu watu wengi akishapata pesa mke amemwacha. Akishapata pesa anakumbuka kuna nyumba ndogo. Akishapata pesa anakumbuka kwamba alikuwa hajawahi kuwa na kiburi cha kufanya kitu fulani. Pesa imeharibu wengi. Lakini ninakuona wewe ukiwa kama Isaka, anasema Mungu akatajirika. Akatajirika kwa sababu ni Mungu alimbariki katika kilimo, akambariki katika mifugo, akazidi kupata utajiri na mali hadi akawa tajiri sana. Hiyo ndio hatua ambayo Mungu anataka uweze kufikia. Lakini kumbuka, naomba nikumbuka mambo mawili. Katika lugha ya Kizungu tunaita 2 C's, C mbili za maisha. Moja, tabia. Mungu atakapofanya uvune mwakani, mwezi wa 12 ukaona umefanikiwa katika biashara, umefanikiwa katika kazi, umefanikiwa katika elimu, umefanikiwa kupata ajira, umefanikiwa kupata promotion, ninakuomba tabia yako isibadilike. Nimekutana na Wakristo walikuja wakiwa na shida, tukamwomba Mungu akafungua mlango. Baada ya miezi mitatu akamwacha mke wake, kwa sababu Mungu alifungua mlango wa kazi. Tena alipata kakazi tu, kamshahara ka milioni 2, kakamfanya muone mwanamke mwingine wa maana kuliko mke wake. Kanisani akaamua kuacha. Mungu amemuonyesha baraka tu, hajampa hiyo baraka yenyewe. Sijui kama unanielewa. Ameonja tu, ameshabadilika, amekuwa mtu mwingine wa ajabu wa tofauti. Mwaka 2023 kupitia mahubiri ninamwona kila mmoja anaenda kuchukua hatua. Mungu akufanikisha kwenye kazi, akufanikisha kwenye biashara, akufanikisha kwenye elimu, akufanikisha kwenye ajira. Lakini nakuomba, ninakusihi kama Mungu aishivyo, usibadilike tabia. Endelea kunyenyekea mbele ya mkono wa Mungu wenye nguvu. Kwa sababu hapa alipofika Isaka ni sehemu ndogo sana, ilikuwa bado safari haijaanza. Mungu alikupa utajiri. Mungu sio kama anashindwa kukupa utajiri hata kesho asubuhi. Lakini moyo wako anaujua, siku unapata utajiri unaweza kufukuza watu wote barabarani. Unaweza kutukana kila mtu, hata Yesu ukamdharau. Kwa sababu ya moyo ulioinuka kupita kiasi. Cha pili, endelea kujiongeza. Kama ulikuwa umeanza biashara ya genge mwaka huu, Mungu amekupa neema. Mwezi wa kwanza umefungua genge lako, wa pili. Mwezi wa mwaka, mwisho wa mwaka Mungu amekupa neema, genge limekuwa kubwa. Anza kujiongeza. Waza namna ya kuweza kusupply magenge mengine pale. Kwa nimekuambia vitu viwili: character, competence. Tabia na namna ya kuongeza ujuzi. Usiishie pale. Ukijua namna ya kuweza kuuza mayai vizuri, tafuta namna nzuri ya kuuza mayai. Ukijua namna ya kuuza chakula vizuri, tafuta namna nzuri ya kupika chakula. Grow, kuwa na Mungu. Hiyo ndio kitu cha msingi. Bwana Yesu asifiwe. Jilinde sana katika hilo, kwa sababu Mungu amekusudia kukufanyia Rehoboth mwaka 2023. Baada ya pale, ukiangalia katika mstari wa 13, Isaka akaanza kuonja kitu kinaitwa mafanikio. Mafanikio ya Isaka hayakuja kwa sababu alilamba chumvi. Kuna udanganyifu mwingi katika injili leo. Kachukue chumvi. Mungu atuhurumie wapendwa. Kalete chumvi Jumapili ijayo, alafu kamwaga kwenye nyumba yako. Mpendwa, mafanikio sio hivyo, sio uganga wa kienyeji huu. Mungu akikubariki atabariki kazi unaoifanya na kukupa connection kwa ajili ya kazi unaoifanya, sio vinginevyo. Kalete mafuta. Sio kwamba ni tatizo kuja na mafuta. Hata mimi nitakwambia siku moja leta mafuta, lakini sio kwa njia ya utapeli. Angalia vizuri, mtu atakwambia leta chumvi, leta mafuta, uje na sadaka inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaneno kanakaa nyuma ya pazia pale. Kwambia ukishaleta chumvi njoo na sadaka, jitoe, jimalize kwa Bwana. Alafu utaona Mungu akikubariki. Mpendwa, twende hivyo. Isaka kuwa tajiri kwa sababu alileta mafuta na chumvi? No. Biblia inasema akapanda shamba, akaenda kulima, akaenda kufanya biashara, akaenda kuombea kazi anayoifanya. Maana ngoja nikwambie, kama wewe ni mfanyakazi, ombea sana mahali unapofanya kazi. Kwa sababu mafanikio ya mahali pale ndipo mafanikio yako yatakapotoka. Na Mungu hawezi kukupa baraka nyingine mpaka utakapojua kutii na kunyenyekea mahali ambapo amekuweka kwa wakati ambao amekuweka. Kwa lazima ujifunze. Kwa mafanikio Yakaanza kutokea. Mafanikio yanapotokea, kiburi kinaanza kuja. Utajiri wa Mungu ni kidogo kidogo. Utajiri wa Mungu ni kukupa hatua kwa hatua. Watu wengi ambao walifanikiwa siku ya kwanza wakaanza kuwa wazinzi. Watu wengi ambao walifanikiwa siku ya kwanza wakaanza kujionyesha. Ngoja nikwambie kitu. Unamwona Isaka anakwambia kwamba naye akazidi kuwa tajiri. Unakuta mtu ametoka amepata tu shamba kubwa, anapiga picha, this is my farm 2023. Acha. Umeenda umepata kapikipiki tu kadogo, hii ndio motorcycle yangu. Acha. Mungu amekupa kagari ka miguu minne, hata kama kaviti, unapiga picha huko pale mbele na watoto wako. Why? Unataka kumuonyesha nani? Nitakwambia kwa nini nakukataza hicho kitu, kitakuletea matatizo. Hatuendi hivyo katika mambo ya kiroho, nenda taratibu. Unapofanyikiwa watu wanaanza kuwa na wivu na wewe. Hebu tuangalie ilivyotokea kwa Isaka. Ukiangalia kwa makini mstari ule wa 14, hebu tuangalie, sikiza kwa makini. Naomba mstari wa 14 tafadhali. Anasemaje? Anasema alikuwa na makundi ya kondoo, ng'ombe, watumwa wengi, hata Wafilisti wakamwonea nini? Mpendwa, unapozidi kufanikiwa. Leo nilikuwa dukani sehemu fulani. Yule mtu Mungu amempa mafanikio. Nilikuwa nimeingia Dodoma mwaka 2020. Alikuwa na kaduka kadogo, duka moja. Mungu akampa nafasi, miezi mitatu minne iliyofuata akapata maduka mawili. Leo nimeenda nimekuta na maduka manne sehemu moja, amefukuza wengine wote kushoto na kulia. Ni mpendwa mmoja. Mungu amemfanikisha. Na nikakuta mbele amepaki gari yake Mercedes Benz, sio gari ya kawaida. Sijui kama unanielewa. Naongea Mercedes Benz, sio IST. Sijui kama unanielewa. Kwa amepaki mbele, ina maana kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha yake. Lakini alitoka siku moja baada ya kupata hiyo Benz yake, akapiga picha kwenye Facebook. Miezi miwili baadaye mke wake akamtilia sumu. Kwa nimekuta mke wake ana tatizo la figo kubwa sana. Ile sumu imeshindwa kusaga. Kuna watu wanawake wengine wakaona wivu kwa yule mwanamke kufaidi maisha yale. Na aliyemfanyia hivyo alikuwa ni wifi yake, wala kuwa mtu mwingine. Unapoanza kuonyesha mafanikio, tabia ya wanadamu ni kukuonea wivu. Na kwenye wivu haijalishi ni ndugu yako, ni mjomba wako, ni shangazi yako. Wakishaanza ndio maana baada ya kuanza kuwa tajiri sana, kilichofuata tatizo lilikuwa nini? Wivu. Wakamwonea wivu majirani. Ndio maana nakwambia kwamba usipende kujionyesha. Kuna watu wana pesa kuliko hata ulizonazo, wana magari ya kutisha kuliko hata ulionayo. Juzi nilikuwa Morogoro wiki iliyopita, nimetoka Mikumi. Gari yangu ikawa na matatizo, nikapaki sehemu fulani. Nikakutana na mtu ambaye anamiliki magari zaidi ya 100 hapa mjini, yani Tanzania. Mabasi ya kwake peke yake. Ni mtu mzima kidogo. Lakini huwezi kumuona kwenye magazeti. Huwezi kumuona kwenye shughuli yoyote. Kimya. Anaongea na Mama Samia kama anavyoongea na dada yake sehemu fulani. Anaongea na wakubwa wa nchi kama anavyoongea na mtu fulani sehemu fulani. Ana uwezo wa nafasi kama hiyo, lakini quiet. Watu wengi waliokuwa na kielele, mwangalie mwisho wake, miaka miwili mitatu anapiga chini, ana flat. Mungu akishaanza kufanyika baraka, ukaanza kujenga kanyumba ka kwanza, kanyumba ka pili, kaa kimya. Ujue watu unawatangazia kwamba look my house, look on my picture, angalia watoto wangu. Mpendwa, wivu unaingia. Wanadamu wameumbwa na wivu. Yesu alipokuwa ameanza safari, alipokuwa anaanza taratibu, aliwaponya watu, aliponya viwete, wakamshangilia, wakamwambia ashangiliwe, anakuja kwa jina la Bwana, wakamwekea mpaka magari. Lakini baada ya muda sio mrefu, waliomuua walikuwa kina nani? Hao waliowaponya, hao waliowasaidia, hao ambao walikuwa marafiki zake. Kwa hiyo mwanadamu anapokuona unafika hatua za mafanikio, ndugu yako wa ndani mmoja, nakumbuka akamwajiri ndugu yake kwenye duka, akafungua supermarket, alikuwa na supermarket manne Dar es Salaam. Kwa mmoja akamwomba akaweke ndugu zake, ana ndugu zake kama watatu. Wewe shika supermarket ya Kinondoni, wewe shika kwa Ziziari, wewe shika supermarket ya pale Sabasaba pale kwa chuo cha uhasibu. Tusaidiane tujenge nyumba. Mdogo wake tumbo moja, mama yake akamfilisi duka la Sabasaba pale chuo cha uhasibu. Taratibu Tena kiustaarabu, na jamaa akiwa anaumwa. Ndani ya mwaka mmoja duka likarudi zero. Alipomuuliza mdogo akamwambia, so utajiri peke yako tu. Can you imagine? Sijui unanielewa? Yaani mtu anakujibu kirahisi rahisi namna kwenye mali ambayo umehangaika nayo miaka mingapi? Mingi. Jifunze kujua kwamba watu wanapokuona unapiga hatua hawafurahi. Watakuchekea siku ya kwanza, ongera sana. Wanapoona unaanza kuwapita, unawaacha, wanabaki nyuma, unawaacha. Walikuwa na ng'ombe moja na ng'ombe 10. Naomba nikwambie, watakutafutia fitina na watakumaliza. Kwa usipende kujionyesha, ishi maisha ya kutojionyesha. Mungu akubariki, mshukuru Mungu na baraka zako, songa mbele. Una pesa benki milioni 50, kaa nazo. Ndipo utakapoona unazidi kutoka pale. Isaka akaanza kupata watu wanamuonea wivu. Usipende kutangaza unachokifanikiwa, unawatangazia iwe nini? Mungu ndiye amekubariki. Kwa jitahidi, lakini naomba ujifunze kitu kimoja, nisikilize kwa makini. Usigombane na mtu yoyote. Usiwachukie wanadamu. Na kuomba sana, vita vyetu si juu ya damu na unayepambana naye sio yule mwanadamu. Mwanadamu ana tatizo, ni shetani anatumia nani? Mtu. Kwa wewe cha msingi ongeza maombi, pambana naye. Lakini pia unapozidi kufanikiwa kufika hatua hiyo, kuwa makini na nini unakula. Nilikuwa na Nigeria, mimi nikaa Nigeria kidogo. Wale watu wako makini. Hakuna hali mtaani mtaani vivi. Kama una kagari kidogo na kanyumba, hata ukipewa chakula sema nimefunga leo. Kama tumbo lako hujui kufunga tumbo, imekula kwako. Watu wanakutilia sumu. Hapati faida yote kufa kwako. Ni sawa sana mtu ukijua mshahara wake. Mnaweza kuwa mnafanya kazi moja, alafu leo akajua kwamba jamaa analipwa milioni 5. Umeona ni timu gani ile imetoa majina ya watu wanapolipwa mshahara kwenye timu gani? Ni Simba ni nini? Umesikia kilichotokea? Hata kama mtu anachukia tu kwamba kwa nini analipwa milioni 10? Pamoja na kwamba ukilalamika ile milioni 10 hata wewe huwezi kupata. Sawa, utamzuia yeye asipate, wewe utapata. Bado ni ile ile, lakini bado mtu anamwonea wivu mwenzake, kwa nini alipo ile? Bora wote tuwe sawa. Sasa jifunze hicho kitu. Mungu atakupa mafanikio ya Rehoboth mwaka 2023. Rehoboth. Lakini Mungu atakapokupa mafanikio, hebu usianze kujiandika kwenye Facebook, kwenye WhatsApp status. This is my farm at Kituro. This is my farm at this is my new car coming from Japan. Imetoka Japan sijui. Unataka kumuonyesha nani? Kwamba ukikaa kimya litaoza? Acha. Tulia. Kula taratibu na Mungu wako. Songa mbele. Kuna wakati utafika wa Rehoboth, utajitanua mwenyewe unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Tambua, ukiangalia katika mstari wa 14, mafanikio ni vita, sio vita vidogo. Utachukiwa. Unapoanza kupata mshahara mkubwa kwenye kazi, cheo, kupendwa na bosi, watu watainua fitina. Kwa nini yeye? Kwa nini anapendelewa yeye? Kuna watu fulani nakumbuka miaka ya zamani walikuwa wanaandaa sherehe ya kuaga umaskini. Kama Isaka alivyovuna, alivuna mara 100, si ndio? Anapiga sherehe nyumbani, tunafanya sherehe ya kuaga maskini. 80% ya watu wao hawakwenda miaka 5, wakarudi pale pale kwenye umaskini. Jamii na kuzunguka tamani rudi kuwa sawa nao. Sio ile jamii ya watu, ila ni shetani anatumia wale watu kwa sababu ndio ametawala katika familia yako, katika jamii yako, ili usiende mbele. Hawapati faida yoyote hata wao ukiwauliza. Wewe unamchukia ndugu yako amekosea nini? Ah, nimeamua kumchukia. Kwa nini? Yeye analinga sana. Na ndipo utakapojua kwamba mke wako kumbe anachukiwa. Kama umeoa. Unapoanza kuonyesha mafanikio, wifi ndo anatunyima hela. Kaka yetu si ana tatizo. Dada yetu si ana tatizo, lakini wifi yetu ndio mchoyo. Ni roho ya wivu, roho ya chuki inawapanda wanadamu kwa sababu umeanza kuonyesha mafanikio. Ndio maana kuna watu nilipoenda Nigeria hawaruhusu hata mgeni kuja nyumbani kwake, hata ndugu yake. Anasema nitakutafutia hoteli, nitakulipia, si una hela bwana. Utakuwa unakuja tunaonana, lakini nitakutafutia, usio na wasiwasi, nyumbani kwangu pamejaa kidogo. Kwa sababu anapomkaribisha mtu ndani, akigundua kwamba mtu ana mafanikio makubwa au anaishi kinamna fulani, badala ya kukusaidia anaenda kutangaza, badala ya kusaidia anaenda kutaka kubomoa.
Anafanya mambo ambayo unaogopa, huyu mtu ananifanyia mimi ambaye ni ndugu yake kabisa. Wanadamu ndivyo walivyo. Sasa hebu jifunze kitu kimoja. Jifunze kitu kimoja ninapokuambia. Nataka usijenge uchuki na wanadamu. Wapende wanadamu, mpende kaka yako, mpende ndugu yako, lakini uwe makini kujua kwamba anaweza kutumiwa na nani. Bwana Yesu alikuwa anatembea. Alikuwa anatembea. Petro akamwambia, Bwana Yesu, mimi niko tayari kufa, lakini sio wewe ufe, sisi tutakutetea. Yesu akageuka, akamwambia, kaa kimya shetani. Akumchukia Petro. Alimchukia nani? Kwa wewe endelea kupiga magoti, kuvunja zile nguvu za kifamilia zinazokulisha. Usipambane na mwanadamu, kwa sababu yule ambaye anakuchukia wewe Mungu anaweza kumtumia kwa baraka zako. Sijui kama unanielewa. Huyo unayemchukia, huyo unayemwona kama anakuchukia, anaweza Mungu kumbadilisha. Usimchukie mwanadamu yoyote, never. Wapende watu, hata kama amekukwaza, hata kama amekuudhi, usilipize kisasi. Kisasi ni cha Bwana, sio cha kwako. Usikae. Kuna mtu anasema, kuna mahubiri ya siku hizi ambayo anakwenda, mchungaji, mchungaji, unajua na tumbo langu linakata kushoto linakona kulia. Kaka koko koko kakekele kaka, namuona shangazi yako ukiwa mdogo. Yule shangazi yako anachukua udongo, namuona, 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 namuona. Yule shangazi yako mbaya sana. Kwani mtu wa Mungu alikuwa ananichukia hata nilipoenda kijijini. Wewe unatapeliwa mpendwa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtu ana uwezo wa kumloga mtu aliyeokoka. Hakuna. Hajazaliwa bado. Labda ukiwa hujaokoka vizuri. Hakuna mchawi chini ya jua anaweza kumloga mtu ambaye ameokoka. Haiwezekani. Haurogeki. Ukitembea na Mungu hakuna kitu, hakuna shangazi wala mjomba wala mtu yote anaweza kuloga. Unajua ni jirani yako yule. Si unamwona alichukua udongo juzi akautia kwenye kiatu, unatoka pora mchukia jirani. Mimi nakujua wewe, nitakuonyesha mimi. Unaona kama mlokole. Mpendwa, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Yule jirani yako unayemuona anaweza kusaidia kesho kupeleka hospitali wakati unaumwa. Mungu anatumia watu. Pambana na roho ya shetani. Kazi ya shetani ni kufanya nini? Kuua, kuchinja na kuharibu. Ukiwachukia wanadamu utakuwa mgeni wa nani? Ukiwachukia watu ndio Mungu amekupa tuishi nao. Ukiwachukia, ukiwakasirikia, utakwenda kwa nani siku ya shida yako? Atakayenunua mazao yako baada dukani ni nani? Atakayenunua vitu vyako ni nani? Kwani duka lako ukifungua na nunua Kristo peke yake? Kwani anayekuletea mtaji kwenye mashamba yako ni Mkristo peke yake? Mungu ameumba watu kwa namna tofauti. Tuna mstari wa 15 tunapelekea. Anasema Wafilisti walikuwa wamevifikia visima vyote vya maji ambavyo watumishi wa Abrahamu baba yake walikuwa wamechimba wakati alipokuwa hai. Endelea. 16. Anasema ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ngoja nikwambie, unapozidi kuwa na mafanikio kwenye duka, basi unafanya duka, majirani watakutoa, wataweka fitina hata kwenye duka. Kuna kijana mmoja ndugu yetu, ni mtoto wa mzee wangu mmoja. Yule kijana ghafla Mungu akampa neema, akanunua gari, kagari tena kagari tu ka kawaida, ka Toyota Athlete, kanini akaletwa, vinaitwa nini? Royal Saloon. Vinaitwaje hivi? Crown. Kazuri kamepata, nataka nunua ka used milioni 7-8. Watu wakaanza kumuona kule mtaani kwa kijijini kwetu. Ghafla kijana akaenda kununua nyumba pale, akamtoa mzee mmoja akaiweka pale. Ghafla akanunua shamba eka 12. Akaenda kukopa mkopo, akapanda shamba lake mpunga mwingi sana. Tukaanza kusikia, nikapigiwa simu na mtu wa kwanza. Unajua fulani anaenda kwa waganga kule Malawi, anachukua uchawi kwa ajili ya kuua ndugu zake. Tukasikia ghafla ndugu zetu wamepata ajali kama 10, watu kama 5 wamekufa. Akasema si unaona wiki iliyopita alikuwa kwa mganga, hata kwenye msiba utamuona. Bahati mbaya jamaa kuja kwenye msiba alikuwa anaumwa, amelazwa hospitali. Wakasema si tulikwambia hawezi kuja kwa sababu ameshakula damu ya ndugu zake. Kuna mtu ambaye wiki iliyopita amekuja nyumbani kwako amefukuzwa kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu amemwona ana gari, anaanza kufanya biashara vizuri, akasema anaenda kwa waganga. Mwenye nyumba ameshindwa kukaa naye kwa sababu ameshindwa kumloga. Watu wote wanaokaa kwenye nyumba yake huwa hawafanikiwi. Kwa amemfukuza, wakamwekea mtego, akamwambia ondoka, tukutaki. Chukua vitu vyako, kodi yako hiyo hapo, uondoke. Ndivyo ilivyotokea kwa Isaka. Sikiliza. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu kwani umetuzidi nguvu. Unapozidi kwenda kwenye hatua kubwa za mafanikio, Unapoanza kuonekana wivu, watu wanaanza kutafuta fitina kubwa zaidi. Kama watu wanajua kwenye mambo ya kisiasa, mtu anaweza kutunga jambo la ajabu kumporomosha mtu kutoka juu kule, la uongo tu, kwa sababu ameonyesha nini? Nyota ya nini? Ya mafanikio. Hata kama ukimporomosha mtu kule juu, kila nafasi uipati wewe, lakini kwa sababu shetani anafanya kazi katika wale watu. Mama mmoja alikuwa na watoto wanasoma shule. Mtoto wa kwanza alikuwa anafaulu vizuri, akafaulu vizuri, akawa anaonekana Tanzania 1, akapasua vizuri mitihani yake. Mtoto wa pili akapasua, mtoto wa tatu akapasua, akafika form 6, wote wakaenda nje ya nchi. Wakamwambia tukuonyeshe mambo. Ndani ya mwaka mmoja watoto wote waliletwa katika, wanaita maboksi. Unaelewa maana yake? Unapokuwa na mafanikio makubwa usijitangaze, usionyeshe kubadilika. Moja, ndio utabadilika staili yako, namna ya kula, kwa sababu hela hazifichiki. Utakuwa uendeshi gari la kijingajimba, utapanda kwenye hatua fulani, hata nyumba yako itaonekana vizuri, lakini usiseme chochote, kaa kimya. Lakini tambua, unavyozidi kuonekana star, ndipo watu wanapokuchukia zaidi na watakuona ni mbaya. Wanafika hatua mtaa mzima wanasema ondoka, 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 huyu jamaa mchawi huyu, haiwezekani. Kuwa tayari kwa hilo. Lakini Isaka hakuweza kuchukua hatua yoyote mbaya. Kuwa tayari kwa vita. Unapoenda kufanikiwa kwenye shamba lako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kutakuwa na vita. Usipigane wewe, mwache Mungu apigane vita yako. Hiyo vita sio ya kwako, ni vita ya nani? Ya Bwana. Watu watakuendea kwa waganga, watu watakusingizia mabaya, watu watakusengenya, watakutegea hata mitego uaibike, kwa sababu wanapenda kuona ukiwa kama wao. Ndivyo ilivyotokea kwa Isaka. Twende mstari wa 17. Anasema basi Isaka akaondoka huko. Isaka ikabidi aondoke, usipambane na watu. Akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Endelea. Isaka akavichimba vile visima vilivyokuwa vimechimbwa wakati wa Abrahamu baba yake alipokuwa hai, visima ambavyo Wafilisti walikuwa wamevifikia baada ya kifo cha Abrahamu, akavipa majina yale yale aliyovipa baba yake. Tuendelee. Sikiza kwa makini. 19. Tafadhali naomba tuendelee. Anasema lakini watumishi wa Isaka walipochimba katika ile bonde na kupata kisima cha maji yaliyobubujika. Endelea, endelea. Wachungaji wa hapo Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji ni yetu. Hivyo Isaka kita kilisema Eseki, vita. Unapoanza kuingia 2023, ukianza miezi mitatu ya kwanza utaanza kuonyesha mafanikio. Utakapofika miezi 6, ninaona Mungu akuinua katika viwango vingine. Lakini tambua, unapoanza kuinuka vita vinakuwa vikali. Endelea. Anasema lakini wachungaji wapo Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema maji ni yetu. Alafu akachimba kisima kingine nacho pia wakagombania. Hivyo Isaka akakiita kisima hicho Sitna. Mpendwa, sijajua wewe ni mtu wa aina gani, mimi sikujui, ila moyoni mwako unajijua. Inawezekana ni mtu ambaye umepambana sana na maisha kwa miaka mitatu minne iliyopita, lakini kila ukipambana umekutana na vita, watu wakikuonea wivu na kurudisha nyuma. Inawezekana miaka hata mwaka huu kumekuwa na vita. Inawezekana ulianza kulima shamba, shamba likakauka. Inawezekana ulianzisha biashara, biashara ikafilisika. Inawezekana ulitafuta ajira, ulipokuwa unakwenda kuajiriwa, wale jina lako likatolewa, alafu akaingizwa jina la mtoto mkubwa mmoja. Leo ninakupa habari njema kwamba vita sio vya kwako. Vita ni vya nani? Bwana. Mungu atakupigania. Na ndipo tunapoona Isaka akiendelea kutajirika. Tunaingia mstari wa 22, kuna jambo linatokea. Ndio msingi mkubwa ambao Mungu aliongea na mimi. Aliongea na mimi toka mwezi wa 6 kuhusu mwaka kesho. Akasema watu wangu waambie kwamba haya ndio yatakuwa mambo yatakayotokea. Endelea mstari wa 22. Anasema kisha Isaka akaenda mahali pengine na kuchimba kisima kingine. Unatakiwa kuchimba nini? Kama ni biashara, kafanye biashara tena. Kama ni kazi, kafanye kazi tena. Kama ni kuapply kwa ajili ya kazi, nenda ka-apply kwa ajili ya kazi tena. Kama kuna jambo lilikuwa ni gumu, acha, usikate tamaa. Anasema lakini hicho hawakugombania. Bwana anasema mwaka 2023 Mungu atawanyamazisha maadui zako wote katika jina la Yesu. Mungu atanyamazisha kelele za muda mrefu za watu walikuwa na kisabisabi na mapambano juu ya maisha yako. Anasema akakiita Rehoboth. Akasema sasa Mwenyezi Mungu ametuachia nafasi, nasi tutastawi katika nchi. Mwaka 2023 ni mwaka wa kustawi. Naomba kama ulikuwa umeanza biashara ipange upya, ipange vizuri, kwa sababu Mungu nyakati kama hizi mwakani anaenda kuthibitisha neno lake. Nataka tuwe na watu wanakuja kutoa shuhuda wamemwona Mungu katika mwaka 2000 na ngapi? Na 23. Rehoboth ni baraka ya Mungu kukupa wewe nafasi ya kufanikiwa. Inawezekana miaka mingi umehangaika katika mambo mengi. Leo naomba nikutangazie, ninaona ukiingia katika nyumba yako kwa jina la Yesu. Ninaona ile biashara ikitanuka na kuwa kubwa katika jina la Yesu. Ninaona ule mshahara ambao umeshindwa kuupata kwa promotion kwa muda mrefu, Bwana akikupa promotion kwa jina la Yesu. Yule mume ambaye alikuwa aonekani, Bwana anaenda kumleta. Ile kazi ambayo ilishindwa kupatikana, Bwana anaenda kuifungua. Mwaka 2023 ni mwaka wetu wa Rehoboth. Huu ni mwaka wangu wa kustawi. Kustawi maana yake unatakiwa upate nafasi ili matawi yako yaweze kutanuka, ili matunda yako yaweze kutoka na utukufu wa Mungu ukapate kuonekana. Lakini tunahitaji baraka. Swali, tunaweza vipi kupata baraka za Mungu? Na utakapochukua hatua kwa ajili ya kuomba baraka za Mungu, ninaona Mungu akikuachilia mbaraka wako, na ukiwa ni mtu ambaye kile kitabu cha Biblia kinasema akawa tajiri, akazidi kuwa tajiri mpaka akawa tajiri. Mpendwa, utajiri asikudanganye mtu, ni mpango wa Mungu. Umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Mtu anataka umaskini ana matatizo. Kila siku unabangaiza tu, kila siku unaomba hela tu, kila siku unawaza ada za watoto. No! Ifike hatua umesha save pesa kwa ajili ya ada za watoto. Ifike hatua umeshakuwa na pesa kwa ajili ya chakula chako. Nataka Mungu katika mwaka 2023 sawa sawa na tamko lake la kuhusu Rehoboth ainue watu katikati yetu ambao watalisha katika nchi, katika jina la Yesu. Tutaenda kuomba maombi haya maalum. Naomba ufanye kitu kinaitwa utii. Na unapoenda kufanya utii, tunapoingia katika mwaka 2023, tutaenda kwanza kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza. Kwa dakika kama 10-20 zijazo nitakaribisha praise team. Hebu mchezee Mungu kwa namna hujawahi kumchezea. Hebu mwimbie Mungu. Naomba tafadhali muanze kujiandaa, twende kidogo mbio kwa sababu sitaki ile swala kupoteza muda kusubiri subiri. Nataka tutakapomwimbia Mungu tumwimbie kwa kumaanisha. Tunapoenda kuingia mwakani tutakuwa na dakika chache za kutafakari. Tutakapoingia mwakani tu tutaingia katika maombi baada ya kumshukuru Mungu kwa kuingia mwakani. Tutaingia katika maombi ya dakika 20 ambayo yatabadilisha historia na kukupa mbaraka kwa ajili ya kutamalaki mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache zijazo tutaenda kuinuka na kuongozwa na praise team kwenda mbele za Bwana na kumchezea Mungu na kumwimbia, kumwambia Baba asante kwa mwaka 2022. Asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo, maana umeongea nami kuhusu Rehoboth. Baba ninakushukuru, Baba ninakuabudu. Ninajua 2023 ninaona muujiza wangu. Ninaona jambo ambalo nilikuwa nimeliomba kwa muda mrefu likienda kutokea. Ninaona baraka ambayo ilikuwa imefungwa na imekaa kwa muda mrefu bila kuwepo ikienda kutokea katika jina la Yesu Kristo hai. Ile biashara iliyokuwa nasinzia, ninaona Mungu ukifungua. Kinacholeta mabadiliko ya Rehoboth, kinacholeta baraka ya Rehoboth ni mbaraka wa Mungu.
Mbaraka wa Mungu haujali jangwa, haujali giza, haujali mvua, haujali chochote, unaweza kufanya mambo makubwa. Kwa tutaenda kwa dakika 20 zijazo kwenda kumwimbia Bwana, mchezee Mungu, kumshukuru kwa moyo wako wote. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaongea na wewe. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafungua milango kwa ajili yako. Tutaingia, ngoja nikwambie kitu, unatakiwa unielewe. Waisraeli walikuwa wameanza safari, pam pam pam, umetoka nchi ya Misri. Hatua ya kwanza ya kukutana na bahari ya Shamu. Mungu akawapa neema, wakaivuka, wakavuka kwa utukufu, bahari ikatenganishwa, njia ikatokea. Walipomaliza kuvuka bahari ya Shamu, hazikupita siku nyingi, wakutana na ukuta mbele yao. Hawajui watapitaje kwenye ukuta. Ninajua kuna mtu inawezekana na ukuta jioni leo, lakini naomba nikwambie, tutakapoenda kumshangilia Mungu mara 7 kuzunguka ule ukuta, ninaona tatizo, shida, vipingamizi aina yoyote katika maisha yako viking'olewa kwa jina la Yesu. Tuinuke, twende tukamchezee Mungu. Na tutakapokuwa tunamchezea Mungu, ninaona Bwana akiondoa mateka wako na kukupa neema ya tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye. Karibu praise team.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tunaenda kumsifu Mungu wetu, tunaenda kumchezea Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen.
Hii ni siku ya ukamilifu. Hii ni siku aliyoitengeneza Bwana. Tutaisherehekea na kushangilia pamoja. Kwa wale wote wanamngojea Bwana, weka mikono yako juu, msifu Bwana wa Bwana, kwa sababu usipomchezea yeye utakuwa unamchezea nani? Haleluya! Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo, imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo.
Hakuna, hakuna, Hakuna Mungu kama wewe, mwenye baraka kama zako. Hakuna yeye, hakuna yeye, hakuna na hatakuwepo, imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hatakuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote,
Kwa wale wote wanamngojea Bwana, subiri kwako, maana muujiza wa Mungu uko karibu. Bwana wetu hakawii tena. Haleluya! Sema ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, mwenye upendo kama wako. Hakuna yeye, hakuna yeye, hakuna na hatakuwepo. Hakuna
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitasifu. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaruka. Yesu ni Mwokozi wangu nami. Oh, imba imba imba. Imba imba imba. Imba imba imba. Imba imba. Imba imba. Imba imba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitasifu. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaruka. Yesu ni Mwokozi wangu. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba. Imba, imba. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Hujampigia Bwana Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi. Sema: Baba, katika jina la Yesu, najua muda sio mrefu unaokuja, kwa neema yako naingia mwaka 2023. Baba, kwa jina la Yesu, natambua kwamba wewe ni muumba wa mbingu na nchi. Ulimtuma mwanako wa pekee Yesu Kristo ili mimi niwe huru. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Inua mikono yako juu, mwambie Baba asante. Ninakutukuza kwa maana wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, natambua kwamba unaweza kushusha mikono. Mungu wangu uliumba ulimwengu, lakini ulimwengu uliharibikiwa. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 umesema kwamba uliupenda ulimwengu ukamtoa mwanao pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ee Mungu wangu, ninamwamini Yesu Kristo na ninampokea katika moyo wangu. Naamini juu ya msaidizi wa maisha yangu, Roho Mtakatifu. Ninakuamini Mungu Baba. Ninamkataa shetani na masharti yake na kazi zake na huduma zake katika jina la Yesu. Ee Mwenyezi Mungu, natambua kwamba wewe ni mtakatifu na zaidi yako hakuna Mungu wala Bwana mwingine kama wewe. Naja mbele zako sasa Bwana, katika jina la Yesu, ninaomba unitakase. Ninatubu dhambi yoyote ambayo nimekuwa nayo katika mwaka 2022 Baba, kwa kujua au kutokujua, ninaomba nisivuke nayo mwaka 2023. Neno lako linasema nikitubu dhambi zangu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utanisamehe na kunisafisha kabisa. Hivyo Baba, kwa jina la Yesu ninaomba, ee Mungu wangu, unihurumie, nitakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ninatamka mimi ni mtakatifu, mimi nimetakaswa, mimi ni mtoto wa Mungu, simwogopi shetani, siogopi uovu, ninaukemea ushindwe. Mimi natembea kwenye haki, maana mimi ni mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu. Ninakuomba, sikiliza kwa makini. Haya makini ninayofanya, fanya kwa kumaanisha. Kuna wakati ambao unatakiwa utambue wewe umebadilika. Maanisha unachokisema na sema unachokimaanisha, usikisie. Naomba sana simama, wakati ni wakati mzito, tunaelekea dakika chache tunaingia mwaka. Matamko yako ya safari yatakupeleka kwenye baraka za mwakani. Sema, ee Mwenyezi Mungu, umejaa rehema na ni mwingi wa huruma. Katika kitabu cha Yoeli sura 2 mstari wa 25 umesema utarejesha miaka yangu iliyoliwa na nzige. Na kusihi Bwana unisamee mimi na kizazi changu chote kwa uovu wote, kwa jina la Yesu aliye hai. Unihurumie Bwana, naomba usamehe dhambi ya ukoo wangu, ya familia yangu, ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu. Tutakase Bwana, niondolee hukumu hiyo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba chochote nilichopoteza katika maisha yangu, ee Bwana, napoingia 2023, ewe baraka yangu rejea kwa moto, ewe neema yangu rejea kwa moto, ewe biashara yangu rejea kwa moto, ewe kazi yangu rejea kwa moto, ewe elimu yangu rejea kwa moto, ewe mipenyo yangu rejea kwa moto, katika jina la Yesu. Baba, natambua wewe pekee ndiye unayetoa kibali. Baba, ulimpa Abrahamu kibali na akainuliwa kutoka jalalani akawa mtu mkuu. Baba, ulimpa kibali Isaka akainuliwa akawa mtu mkuu. Ninaomba jioni leo, baada ya kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22, ile roho ya Rehoboth, ile roho ya Rehoboth, ee Bwana, ikashuke juu ya maisha yangu. Ninaomba ninapokanyaga 2023, ee Bwana, Sikia kilio changu, nikapate kustawi, nikastawi kwenye biashara, nikastawi kwenye ndoa, nikastawi kwenye kazi, nikastawi mahali pote, nikastawi katika biashara, nikastawi katika kilimo, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, neno lako katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 linasema kwamba nitabarikiwa shambani, nitabarikiwa mjini na mahali popote nitakapokuwako. Ee Bwana, ninakuomba jioni leo, umeahidi kwamba maadui zangu watakuja kwa njia moja na utawatawanya kwa njia saba. Baba, ninakuomba pigana na hao wanaopigana nami, pambana na hao wanaopambana nami katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba yoyote ananisemezana mabaya, ee Bwana, ukasemezane naye katika jina la Yesu. Naomba maadui zangu wakasambaratika kwa njia saba, wanaoninuia mabaya, ninaomba Bwana wakasambaratike katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, popote pale katika ulimwengu wa roho ambapo wamekusanyana kunilaani, ee Bwana, ninaomba jioni leo katika jina la Yesu, sababisha ule moto wa Eliya ukashukia madhabahu hizo na kuziangamiza kwa moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila laana, kila mikosi, kila matamko, kila nuksi katika maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kitabu cha Zaburi sura ya kwanza unasema mtu akuaminie wewe atakuwa kama mti uliopandwa pembeni ya maji, na matawi yake hayanyauki, naye atazaa matunda kwa wakati wake. Nimekutumainia wewe Bwana, ninakuomba 2023 nisiaibike milele. Baba, ukanitegemeze, Baba, ukanitangulie, ukanipe kibali kwa wakuu, ukanipe kibali kwa wadogo, ukanipe kibali napotoka, ukanipe kibali napoingia, ukanibariki Bwana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakiri mambo yafuatayo, maana neno lako linasema imani huja kwa kusikia, nami Baba nachukua hatua imani, ninatamka yafuatayo. Ewe mwaka 2023, sikia sauti yangu jioni leo katika jina la Yesu. Nitaishi, sitakufa katika jina la Yesu. Nitaishi, sitakufa katika jina la Yesu. Sitaomba mkate, sitabangaiza, nitafanikiwa sana katika jina la Yesu. Nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa kazini, nitabarikiwa shambani. Biashara yangu, uzao wangu, ndoa yangu imebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila kona nitakaoenda, Baba, nimebarikiwa, maana nimekuamini wewe katika Kristo Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, katika mwaka 2023 ulimwambia Abraham, atakayekulaani utamlaani. Ninaomba anayeniangalia kwa husda, anayeniangalia kwa uchuki, aishiwe nguvu katika jina la Yesu. Kila silaha itakayoinuka kinyume na maisha yangu na ihukumu kwa jina la Yesu. Baraka zote za Mungu ambazo amezitamka kwa ajili yangu, Mungu wa Rehobothi, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abraham, Mungu wa Rehobothi, dhihirika kwangu 2023. Natamka kibali katika kazi, katika biashara, katika cheo, katika maisha yangu yote kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, sitalazwa hospitali 2023, sitaugua 2023. Ewe ugonjwa, acha njia, achia maisha yangu, nitaishi nikiwa mzima. Bwana ataondoa magonjwa, ataondoa maradhi, atabariki chakula changu, atabariki mkate wangu katika jina la Yesu. Ninatamka kwamba mimi nimebarikiwa, nina kibali katika maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakuomba 2023 ukanikarimu Bwana, ukakarimu maisha yangu, ukakarimu uhai wangu. Ninatamka kwamba Bwana, hatua yoyote ya mafanikio nitakayoichukua Baba, nitazaa mara mia kwa jina la Yesu. Ile roho iliyomwezesha Isaka kuzaa mara mia, kupata mazao mara mia, shuka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaingia agano kwamba nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu. Naomba utulie tunaposubiri 2000. Utakapofika utasema leo boss, alafu tutashangilia pamoja. Tulia, usiombe chochote.